Ninaamini moja ya kitu ambacho kimesahaulika sana ni kwamba watu siku hizi hawaongei sana neno la Mungu. Yaani inakuwa ni ngumu kukuta watu wamekaa sehemu pamoja alafu wanazungumza neno la Mungu. Yaani huyu anachangia ufunuo huu, huyu anachangia ufunuo ule, au anasoma neno la Mungu alafu analitafakari neno la Mungu pamoja. Ni kitu ambacho kinapotea sana. Na ndio maana unakuta kuna hali fulani ya ubabaishaji mwingi sana katika mwili wa Kristo. Lakini nataka niongee kitu hapa. Nizungumze kuhusiana na imani. Kuhusiana na imani, kwa sababu kwanza tunaambiwa katika Biblia kile ambacho Mungu anataka. Nazungumzia imani ya kibiblia. Kwa sababu leo hii unasikia watu wanaweza kuambiwa kumwamini Mungu. Umwamini Mungu katika mambo makubwa, tutamgia magumu kweli. Watu wamwamini Mungu katika mambo mengi. Sasa ufahamu hivi kwamba imani ni kama pesa. Unasikia eh? Imani ni kama pesa. Unaposhika shilingi 200 ni pesa. Unaposhika shilingi 500 ni pesa. Unaposhika shilingi 1000 ni pesa, 5,000, 10,000 na kadhalika. Sasa hizo ni katika hela zetu hapa. Kwa hiyo kuna pesa shilingi 500, kuna pesa shilingi 10,000 na hapo katikati. Kwa hiyo imani ni kama pesa. Sasa hizi pesa hizi kwa mfano shilingi nichukulie 2,000. Nichukulie 1,000. Okay? 1,000 ni pesa. Lakini 1,000 ni pesa ambayo haina misuli ya kutosha kuweza kununua pasi ya umeme. Sio kwamba sio pesa, ni pesa. 1,000 ndugu yangu ni pesa. Lakini hiyo 1,000 misuli yake haiwezi kabeba pasi ya umeme. Haiwezi kanunua pasi ya umeme. Hata kama ni pesa, lakini haina uwezo kununua pasi ya umeme. Nibadilishe kidogo pale. Unaweza ukawa na shilingi 100,000. Laki ni pesa. Lakini hiyo hela 100,000 haina misuli ya kununua gari. Haiwezi kununua gari. Haiwezi. Kwa hiyo turudi katika hizi hela ndogo ndogo. 200, 500, 1,000, unakuja 5,000, kuna 2,000, 5,000, 10,000. Ni hela hizi zote ni hela. Ni pesa hizi. Ni pesa. Kwa hiyo 2,000 ina uwezo wa kununua kitu fulani. Misuli yake ile inaweza kununua kitu fulani. Unaona? Kifulani kidogo. Inaweza kununua pengine kilo moja ya mchele. Lakini hiyo 2,000 haiwezi kununua kilo moja ya nyama. Sio kwa sababu si pesa. Ni pesa, lakini haina misuli ya kutosha kuinua kilo moja. Sio kuinunua, kuibeba. Misuli kubeba. Kubeba. Shilingi 2,000 haina muscles. Hakuna enough muscles za kubeba uzito wa kilo moja ya nyama. Nataka unielewe, ndio kazi yangu, kufumbua macho. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo imani ni kama pesa. Ndio maana ukisoma kitabu hiki, sijui kwa nini ukisomi hiki. Kuna sehemu inasema imani haba. Imani ni haba. Kuna kitu kinaitwa imani haba. Yaani haijatosha. Kama kilo moja nyama ni shilingi 6,000, alafu unapeleka 2,000, unapewaje kilo moja ya nyama? Yaani 2,000 ni haba. Hazitoshi kununua kilo moja nyama. Nataka uelewe hapo. Kwa sababu leo tume generalize, yani tume generalize na kuwalazimisha watu kuwa na imani ili Mungu awafanyie. Sikiliza. Imani ni kama pesa. Kuna watu wana imani, Yesu anasema haba, haitoshi. Haitoshi. Kama haitoshi, haitoshi. Hutapata kutoka kwa Mungu kama imani yako ni haba. Anaita enyi wenye imani haba. Enyi wenye imani haba. Kuna imani nyingine ndogo, imani ndogo. Ana imani ndogo. Kuna mwingine anasema, Yesu anasema sijawahi kuona imani kubwa kama hii katika Israeli.
Viwango vya imani, viwango vinapishana wana ndugu. Twende polepole, na hii niseme mapema kwamba kuna watu wengine wako katika mambo ya siasa kule, lakini sasa wameshajifanya wao wajuaji wa imani ya Mungu. Tunakosea. Sasa unisikie kwanza hapo. Najaribu kuleta katika lugha ya kunielewa. Naweza nikafundisha imani mpaka uka. You know, faith not only must be taught, faith must be caught. Ukisha catch faith, hakuna mtu anakutisha dunia. Anakutishia wapi? Kwa sababu faith inakuconnect na Mungu. Faith is a magnetic force that connects you with divinity. Yaani imani ni nguvu ya usumaku inayokuunganisha na uungu. Sasa ukishaungwa na uungu, kuna mtu anakutisha hapa. Anyway, narudi katika point yangu niondoke. Imani ni kama pesa. Viwango, kuna viwango, kuna 200, 500, kuna 1000, 2000, kuna 5000, kuna 10,000. Yaani faith ndivyo jinsi ilivyo. Shida inakuja pale ambapo mtu ana kiwango cha imani cha shilingi 200 alafu anataka kanunue kilo ya nyama. Hatapewa. Unisikilize. Unisikilizage. Kwa sababu nafikiri kwa sababu ni imani. Tuna imani, tuna imani, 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 imani. Imani ina grow. Biblia inasema kutoka imani kwenda imani. Huyu unamlazimisha aamini uponyaji wa Mungu, level yake ya imani iko katika nafasi ipi? Kwa sababu si kila kiwango cha imani unapokea kutoka kwa Mungu. No, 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 no. Akawaambia wale watu, wale mitume, wanafunzi wake walikuwa kwenye boti. Wanahangaika hangaika. Anaambia nitakaa nanyi mpaka lini enyi wenye imani haba? Hey, hey, hey. Mshika imani, tulia kule. Alafu Yesu akainuka akanyosha mkono, alafu akatuliza bahari. Ikawa shwari kuu. Nataka upate kwanza hiyo picha nyepesi. Nimekudondoshea hapo kidogo upate hiyo picha nyepesi tu, lakini ya muhimu sana. It will impact your spirituality. Ufahamu kwamba imani ni kama pesa. Sasa imani lazima ikue. Lazima igrow. Ni maana tunaambiwa kutoka imani kwenda nini? Imani. Haina maana kwamba kutoka Anglikana kwenda Lutherani kwenda Pentecost. Sio maana yake. Au kutoka Katoliki kwenda si Moravian. No. Yaani ni kwamba una grow katika muscles, misuli ya imani. Ndio maana kuna mambo fulani mwanzoni ulikuwa huwezi kuyafanya, lakini now you can do them because your faith has grown. You may grow, faith may grow. Sasa kinachosababisha imani kuweza kukua kinaitwa neno la Mungu. Sasa neno la Mungu lenyewe linapokuja, na hii nitafundisha, kuna kipande nitakifundisha, lazima uwe makini, kwa sababu unaweza ukawa kila siku unapewa neno la Mungu kiwango cha papai lililoiva. Yaani wewe kila siku mapapai au chewing gum. Yaani hakuna muhogo. Unasikia bwana, hakuna muhogo wala maharage, hakuna. Ya unapewa vitu ice cream ya maneno ya Mungu. Sasa huwezi uka grow katika faith. Sasa faith you grow, lazima viwango vile vile vya neno la Mungu lazima vipande. Lishe katika mambo ya kiroho katika neno la Mungu lazima ipande. Ikishapanda, then your faith can also grow. Bishop Mpemba hapa, kama unabarikiwa niandikie email yangu inasema fumbua macho leo @gmail.com. Akaya.